Unazipata hapa.
Sawa, tunayo mengi asubuhi ya leo ambayo tutakuangazia hapa ndani ya Bao la Asubuhi, ikiwa ni pamoja na klabu ya Simba imetangaza kufanya tamasha lake la kutambulisha wachezaji aka Simba Day, ambapo tamasha hilo litafanyika Septemba 10.
Mwaka huu hawana surprise kweli? Mpaka tushawajua jua wengi.
Lakini kuna zile mbwembwe pale, mara semaji kaingia na ngamia.
Ngamia. Amui atafute kobe la kuingia nalo.
Anatambulishwa labda Dejan Djordjevic.
Mlete Fudenge.
Mlete mzungu. Sasa mwaka huu kuna wachezaji kina Kante pale, mdogo wake wa kufikia N'Golo Kante, Yomba semaga nephew.
Mjomba. Eh.
Nephew yake N'Golo Kante. Kuna watu maridadi sana, Bajabir.
Mm.
Yupo nani tena yule?
Soa.
Soa na Soa anapopenda sasa hizo mbwembwe.
Wanamuita Simba mweusi.
Eh. Na tajiri jana ameposti Instagram akasema wanasema dirisha la usajili bado halijafungwa, tumlete nani?
Eh. Oh.
Mo Dewji. Kwa hiyo bado
Sawa, sisi tutampangia kumleta sisi kama wanabao la asubuhi kwa sababu ni wadau wa michezo baadaye kabisa.
Sikauliza.
Sawa. Sasa tunayo hapa Simba Day, lakini pia tutafahamu kwa nini ama itakuwaje na chani imezaa vipi wachezaji ambao Simba waliwahitaji ama baadaye walikuja kufikiria mbali wazo la CHAN.
Hivi mmoja wao kaondolewa eh? Mmoja wa kwao sikaondolewa.
Jana ya.
Sawa, tutakuja kuzungumzia pia Azam FC na mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya Azam Football Club, Zakaria Thabiti aka Zakazakaz ametuelezea kiwango baada ya jana kusema hapa kwamba Issa Fofana anakuja kama nani.
Alafu leo wana mechi leo.
Tukasema hapa Issa Fofana atacheza, atabaki kwenye ligi kwa muda mrefu, atampa changamoto Diarra.
Hiyo ni swali ambalo
Kaja kumuelezea sasa Issa Fofana.
kamchambua.
Kaongezea tena. Mwanzo alisema anadaka mawazo.
Kaa hapa wewe
Sasa kaongeza.
kuna sehemu nimepita asubuhi wanasema watu sasa hivi hawachukui mawazo, kuna artificial intelligence, watu sasa hivi wanachukua fedha.
I say.
Sasa kama Zakaria Thabiti Zaka Zakaza amekuja kumuelezea Issa Fofana, leo tutakuwa naye tutamsikiliza. Lakini pia Taifa Stars tunayo na kuelekea mchezo wa robo finali kati ya Tanzania dhidi ya Morocco. Tayari hamasa zimeanza huku baadhi ya makampuni yakijitokeza kununua tiketi. Wasanii, watu mbalimbali
Kwa kweli hii big up sana. Ingekuwa mwanzoni hivi, ingenoga sana.
wanataka. Wanataka. Lakini pia kwa upande wa uhamasishaji wa Ali Kamwe amemzungumzia Kagoma.
I say.
Maneno machache tu. Ka ta.
Na akashatengeneza jezi ya Kagoma.
Ana
Alisema ataenda, sasa sijajua mpaka sasa hivi.
Kaiposti jana.
kashaitengeneza tayari.
Kashatengeneza tayari.
Na nimemuona na Privadinho naye nao. Sasa sijui naye ni ile
Noma sana.
Ya Kagoma.
ile au ni naye ni ya kwake ile.
Hii ndo Tanzania yetu sasa. Sasa weka hapo hapo saa 1:05 tunakupeleka kwenye Kampa Kampa tena.
Wanatuchanganya.
Tukirudi hapa usisahau kwamba saa 1:20 tuna fedha kwa ajili yako wewe unayetusikiliza.
Tunapasiana, tunampa yule, yule anampa yule, yani kampa, kampa tena.
Yes, pasi zimeanza na tunaanza na Kampa Kampa tena tukiwa na nguvu sana, na asubuhi ya leo tunaanzia kule Misri ambapo klabu ya Simba inayoshiriki ligi kuu soka Tanzania bara, timu kutokea Kariakoo ambayo imeweka kambi kule Misri ikitokea mji wa Ismailia mpaka mji wa Cairo. Sasa imetangaza kufanya tamasha lake la kutambulisha wachezaji kuelekea msimu mpya maarufu kama Simba Day, ambapo tamasha hilo litafanyika Septemba 10.
Yep.
Huu ni mwendelezo kwa Simba na imekuwa kama utamaduni na kawaida kwao kufanya tamasha hilo. Na Kitanzania hapa tutoe recognition kwamba Simba ndo walianzisha kitu hiki, enzi za kina Aveva na wengine wengi.
Hasani Dalali.
Sasa kina Nyange na wengine wengi pia. Sasa Simba wanafanikiwa vipi? Kwa sababu timu zinashindwa kuleta kile kitu kwa ukubwa ule. Mara kibao tumeona tamasha la Azam mahali kuna wakati walimwalika Rayvanny akatumbuize, si ndivyo?
Ya, Chui.
Tumeona tamasha la Pamba, Ken Gold,
Singida pia walifanya
Singida Big Day.
Yanga pia wamewahi kufanya. Lakini bwana, tukisema ule ukweli kabisa, Simba Sport Club kwenye tamasha la Simba Day huwa wanafanya vizuri, kuanzia maandalizi, lakini hata tamasha lenyewe ukilitazama unaona limepangwa likapangika. Kuna msimu alitumbuiza msanii Alikiba. Mi nilipenda sana performance yake binafsi, nilipenda sana, tofauti na wasanii ambao wanakuja kutumbuiza kwenye
Na kuna ile Diamond alishakwenda na ndege.
Diamond. Yaani kila msanii
Helicopter ile.
Helicopter.
hata kuna wakati alifanya nani, msanii gani, sijui Chino Kid, kitu kama hicho ashawahi kufanya.
Yeah, Chino naye ashai perform, Mario.
Okay. Sasa kwa kumbukumbu zangu kwa wao ambao wamefanya, binafsi nilipendezwa sana na mpangilio wa ratiba zote ambazo zimefanyika pale kwenye tamasha hilo. Lakini usisahau kwamba brand ya Simba imeendelea kukua kupitia tamasha hilo. Mpangilio wa mechi ambazo zitachezwa siku hiyo, kuna wakati wanaita wasanii, kuna wakati wanaita wazee wa zamani wa Simba wanacheza, kuna wakati, lakini mpangilio mpaka tamasha linaisha unakuwa ni perfect for me. Ni wapi Simba ambapo wamekuwa wakifanya ama wakifanikiwa kufanya kitu kinakuwa kizuri zaidi ya timu nyingine?
Kikubwa ni maandalizi ambayo wamekuwa wakiyafanya, lakini wamekuwa wakibadilika kila mara, wanaboresha tamasha lao, na ni watu ambao wamekuwa wakizingatia ratiba, wamekuwa wakizingatia ubunifu, namna ambavyo wanabuni burudani ambazo zitakuwepo. Lakini kwenye ishu ya promotion kiukweli, kwenye swala la promotion, Simba wamekuwa wakilifanya kwa ukubwa sana. Umeona jana wametangaza, lakini unaweza ukaanza kuanzia leo au kesho, habari ya mjini wakawa ni wao, namna ambavyo wanafanya hamasa, namna ambavyo wanapromoti kuhusiana na tukio lao. Lakini ni aina hata ya wasanii ambao wamekuwa wakiwachukua, namna ambavyo wamekuwa wakichukua wasanii ambao wako kwenye trending. Lakini angalia hata ubunifu ambao unakuwepo, nyimbo ambazo zinatungwa, kwa mfano kama ile nyimbo ya ule wimbo wa Alikiba, Simba Mnyama, namna ambavyo ulifanikiwa kuvutia mashabiki wengi. Lakini kitu kingine kwa upande wa klabu ya Simba ni namna mashabiki wao ambavyo wamekuwa wakiiunga mkono klabu yao kwenye mambo yao. Angalia kwenye mechi zao dhidi mechi zao kwenye hatua ya makundi au hatua ya mtoano kwenye michuano ya klabu bingwa au shirikisho, namna ambavyo wamekuwa wakihamasishana kujitokeza uwanjani.
Ndio.
Kwa hiyo matamasha ya Simba yamekuwa yakiwa na mvuto zaidi na yakinoga sana kwa sababu ya namna ambavyo wana promote kuhakikisha kwamba mashabiki wanajitokeza kwa wingi uwanjani, lakini pia ishu ya maandalizi, ubunifu ambao unakuwepo uwanjani. Lakini kuna mtu mmoja aliniambia, unakumbuka ile mechi ya ufunguzi ya Stars dhidi ya Burkina Faso, kuna agency moja ndo ambayo ilikuwa inasimamia protocol pale uwanjani, namna ambavyo msanii atakwenda kuperform, namna ambavyo wale watoto watakwenda na bendera uwanjani, baadaye watazitoa, namna ambavyo watu watakwenda kuburudisha pale. Kwa hiyo kuna agency ambayo pia Simba huwa wanafanya nao kazi, ambayo ndo huwa inahakikisha
Inaratibu.
mpangilio wote wa tukio kuanzia linaanza mpaka linaisha, kubalansi muda, lakini pia ratiba jinsi ambavyo zimekaa, na ishu ya ubunifu ni kitu ambacho kinawabeba zaidi.
Sawa. Lugendo, kabla hujakumbusha pesa, wakati unakumbusha, mimi swali langu kwako pia lipo.
Na. Ehe, na. Ehe.
Wewe umekuwa ukiandaa matamasha mengi sana. Umeshafanya vitu vingi sana kwa nafasi yako. Utatuambia kama mratibu wa matamasha ama wa shughuli mbalimbali, huo mnazingatia nini? Tupe exposure na sisi tupate kufahamu wakati unakumbusha pia pesa.
Sasa ngoja nianze kwanza na hili. Kiufupi, hata nikilileti swali lako kwangu pamoja na Simba ambavyo huwa wanafanya, ni kwamba katika tukio lolote, miongoni mwa kitu cha muhimu ambacho kinasababisha tukio kunoga ni pamoja na mpangilio wa matukio. Nini kianze, kianze wakati gani, panapokuwa tumefika katikati, kitu gani kingine kiingie ili kuamsha, kwa sababu kawaida kwenye tukio kuna ile hali inakwenda, jicho la mtu huwa na tabia ya kuchoka. Kwa kuna vitu anaweza akaenda navyo, baada ya muda fulani akajikuta akaona kawaida. Kwa lazima ujue kwa muda huu ni kitu gani kiingie ili kiweze kuwarudisha watu kwenye morali ya kuendelea kuenjoy tukio. Lakini pia nje ya hapo, duniani kote vilabu vikubwa au taasisi kubwa hupenda kufanya kazi pia na Agents nyingine, wasimamizi au waratibu wa nje ambao wanafanya kazi za kusimamia matukio, na ndivyo ambavyo hata Simba wamekuwa wakifanya. Lakini pia nje ya hapo, kwenye kufanya tukio lolote, nani ambaye pia anahusika na hilo tukio ni kitu kingine ambacho huwa kinamata. Je, kuna wasanii wa namna gani? Kwenye wachezaji kuna exclusive gani ambazo mnakuja nazo? Namna ya kuingia ukumbini ni kitu ambacho pia huwa kinamata. Lakini pia wa kwanza ni wa kwanza tu. Kitendo cha kuwa Simba wao ni waanzilishi, ni kuna namna ambavyo wana Simba pia wamekuwa wakilichukulia tukio lao, kuona kwamba sisi ndo wenyewe, haya matukio ndio matukio yetu, kwa hiyo let them go and show them kwamba how tunafanya hivi vitu.
Kinawabeba zaidi. Okay.
Kwa hiyo hicho kitu pia huwa kinawabeba na tabia ya asili ya mashabiki wa Simba pia kupenda hizo vibe za uwanjani tofauti na hata wapinzani wao.
Sawa. Haya, tukumbushe fedha na Nation.
Bwana, sasa nataka niwaambie kuhusu mchongo ambao hauhitaji uwe Simba, hauhitaji uwe Yanga, uwe Azam, Singida, Pamba wala
Geita Gold.
Kingine kiende kwa Upete. Chisano, tunafahamu kuna namna mashabiki hivi sasa wanalazimishwa. Kuna hamasa kubwa inafanyika. Sio tu kwenye tulikuwa tumeegemea sana timu ya taifa, lakini hata kwenye hizi club kuna kitu fulani kimepotea, kuna ladha fulani imepotea, hamasa zinakuwa nyingi sana tofauti na miaka ya nyuma, lakini pia nguvu inayotumika kuhamasisha mashabiki waende uwanjani ni kubwa. Nini wakiongeze kwenye hizi siku ambazo wanazichagua mahususi kabisa kwa ajili ya kuonyesha kile ambacho wamekiandaa kwa ajili ya msimu ujao, ikiwa ni sehemu pekee ambayo utapata picha kamili ya timu ambayo inakwenda kujiandaa na mashindano yanayoihusu klabu hiyo?
Tangu nimezaliwa leo ndo nimekutana na swali gumu. Kwa muonekano swali jepesi, lakini kwangu ni swali gumu sana. Nafikiri klabu zinapokuja na matamasha huwa specifically wanakuwa wanajua mashabiki wao wanataka nini, kwa sababu miongoni mwa vitu ambavyo mimi naamini kabla hujapeleka bidhaa huduma kwa watu wako ambao unategemea wanaenda kwa walaji, unatakiwa ujue wana tabia za aina gani. Kwa hiyo mashabiki wa Simba ni miongoni mwa watu ambao ukiwaangalia kwenye uhalisia wana historia ya kuwa na hamasa hiyo kubwa ya kwenda uwanjani kushangilia. Kwa hiyo kwangu mimi naamini kama wamewahi kutangazwa mpaka na CAF, kuna nyakati Simba nakumbuka walitangazwa na CAF.
Mashabiki bora.
Walikuwa ndio timu ambayo iliingiza mashabiki wengi kwenye ule msimu wa michuano ya CAF ya ligi ya mabingwa.
Ilikuwa ni michuano ile ya Super League
Alafu baada ya hapo, hiyo ilikuwa mwaka 2019.
19-20.
Alafu baadaye kukaja na African Super League, wakawa waja wakapewa kombe ama tuzo kabisa kwamba walikuwa ni mashabiki outstanding kwenye mashindano. Kwa hiyo kiuhalisia kwangu mimi nafikiri mashabiki wa Simba kwenye swala la kwenda uwanjani, mimi sina mashaka nao kwa sababu Simba wameshafanya mara nyingi, lakini kwangu mimi nafikiri inawezekana ikawa ni miongoni mwa vitu ambavyo wamewahi kuvifanya mara nyingi. Kwa hiyo mimi naamini inawezekana mashabiki wa Simba wakawa wamekaa kwenye nafasi nzuri zaidi, kwa sababu miaka mingi iliyopita mashabiki wa Simba mimi naamini wamewahi kupewa mpaka tuzo ya kuwahi kwenda uwanjani mara nyingi kuingia kwenye timu zao. Na mimi nakumbuka mwaka 2019-20 msimu ule walitangazwa na CAF kama timu ambayo imeingiza mashabiki wengi kwenye michuano ya CAF. Mashabiki wa Simba walikuwa wameingia mara nyingi zaidi. Alafu msimu huo ulipopita tukaja baadaye tukawa na mashindano ya African Football League nafikiri mwaka 2022-23. Simba pia wakaja wakapewa tuzo ya mashabiki bora kwenye yale mashindano. Ni kwa sababu tulipopewa mechi ya ufunguzi hapa Tanzania, mashabiki wa Simba waliingia wengi zaidi uwanjani kuliko mashabiki wa klabu zingine huko kwenye mashindano mpaka anafika mwisho.
Yeah.
Kwa hiyo kwangu mimi naamini mashabiki wa Simba swala la kwenda uwanjani ni swala ambalo kwao huwa halina kipengele. Lakini kwa watu ambao wanaandaa tamasha ambao hawa ni viongozi, wao wanatakiwa kujua, washajua sifa ya kwanza, mashabiki wao wanapenda kwenda uwanjani, wanapenda kusherehekea.
Sure.
Unfortunately kwenye misimu ya hivi karibuni furaha kubwa ya Simba imekuwa kwenye Simba Day. Baada ya hapo furaha inapotea. Kwa hiyo Wao wanatakiwa wajue miongoni mwa vitu ambavyo vinaweza kuwa bora sasa hivi kwao ni kuhakikisha wanawasaidia mashabiki furaha inadumu baada ya Simba Day. Lakini siku ya Simba Day yenyewe wanaweza kuiboresha kwa kufanya huduma nyingi zikawa rafiki kwa mashabiki, lakini pia wawasaidie mashabiki wawe na uwezo wa kufurahia burudani nyingi, kwa sababu hakuna kitu ambacho mashabiki wanakifuata Simba Day isipokuwa burudani.
Yeah.
Burudani kubwa ni ya mpira wa miguu ambayo wanaikuta kwa wachezaji ambao wamesajiliwa, lakini burudani nyingi zina uwezo wa kuambatana na burudani ya mpira wa miguu. Hapa wametajwa wasanii ambao wamewahi kuperform kwenye siku ya Simba Day, lakini pia kwangu mimi naamini viko vitu vingi huwa vinafanyika kwa lengo hilo la kuburudisha watu. Kwa hiyo mimi kwangu nasubiri kuona Simba watakuwa wamejipanga vipi, lakini muhimu ni kutokujirudia kwa matukio ambayo yaliwahi kufanyika huko nyuma.
Yeah.
Hayataki kujirudia kwenye Simba Day ya mwaka huu kama sehemu ya burudani ya mashabiki. Malengo yanatakiwa kuwa na burudani mpya au burudani ambayo inawezekana ikaja na taswira ya tofauti na ile ambayo watu walikuwa wamezoea. Tumesikia hapa watu wametolea mfano kuhusiana na msemaji kuingia na ngamia, Diamond kuingia na helikopta.
Yeah.
Zile zote ni namna tu za kuifanya burudani iwe ya utofauti.
Ali kuingia na Mwijaku.
Alafu hizo zote ni
Hiyo na kumbe
Ni kifaa cha usafiri.
aina ya njia ambazo zimetumika kuleta utofauti kwenye utambulisho wa watu ambao wanakuja kuleta burudani siku ya tukio. Kwa hiyo mimi nafikiri labda malengo makubwa ya Simba yawe ni kuifanya Simba Day ya mwaka 2025 iwe na burudani ambazo zimefanyika kwa utofauti ukilinganisha na burudani zilizofanyika miaka iliyopita.
Sawa. Kimataifa ikoje? Ningetamani kufahamu, na hili linamwendea Upete. Pale Misri hali inakuwa ikoje kwenye matamasha kama haya na huko nje ambapo huwa pia tunajifunza, kwa sababu kujifunza wanasema si ujinga.
Misri hawajawahi kuwa na matamasha namna hii na sioni kama wanaweza kawa na matamasha aina hii kwa sababu wachezaji wao, unajua sisi huku hii ni biashara, haya matamasha ni biashara, lakini kwao selling products zao ni nyingi na zinafanya wasione kama kutafuta milioni 500 400 ya gate collection inaweza kawa ni sababu ya kufanikiwa. Na ukumbuke kwenye ligi yao gate collection sio sababu ya mapato ambayo watu wanaitazama kama chanzo kizuri hivyo. Kwao mara nyingi kinachomata ni performance ya timu husika kwenye michuano inayoshiriki na kufanya vizuri kwenye hiyo michuano ili uweze kupata pesa nyingi zaidi. Ndio maana wao hawana shida na hizi gate collection kwa sababu ya mfumo wa maisha yao. Idadi ya kuingia tu uwanjani ipo too limited. Kwenye mechi za kawaida tu za ligi mashabiki wanaingia wasizidi 5,000 mpaka kwa kibali maalum ndo wanaweza kazidi hapo. Ndio maana hushangai kuona hiki ambacho wao hawakifanyi, kwa sababu leo hii uniambie anaandaa tamasha afu anaambiwa labda uingize mashabiki 15,000 tu. Nini msisimko wa tamasha lenyewe ama nini sababu ya tamasha lenyewe? Tamasha ni kwa ajili ya watu. Kwa hiyo kule hakuna hiyo nafasi. Lakini hata inapotokea mechi zile ambazo wameruhusiwa kufanya full house huwa zinajaa. Hiyo ndo tofauti iliyokuwepo na hapa, kwa sababu kule mechi za full house ni chache kwa msimu. Unaweza kushangaa ni mechi 10 tu kwa msimu mzima, lakini hizo hizo 10 watajaa, na mara nyingi huwa zinakuwa za michuano ile ya CAF ama za Cairo Derby, mara nyingi ndio huwa inatokezea hivyo. Lakini nini ambacho huwa kinafanyika? Kwanza ni kufanya mpira kuwa bidhaa, yani mashabiki wauone kwamba ni bidhaa adimu ambayo huipati kizembe. Huipati kwa sababu tu unajisikia. Ni lazima ufight kweli kweli kuipata tiketi ya ligi ya Misri, hasa kwa watu wanaotoka nje. Unaona hapa sisi mgeni akifika anaweza kaenda tu hapo akaambiwa bwana tiketi ya N-card inapatikana sehemu fulani, ingia tu.
hata nje ya uwanja tu akaipata.
Yes, akaenda pale akaingia akaipata. Pale hakuna tiketi inayouza nje ya uwanja, zote ni kwenye website. Na ndio maana kama umetazama mechi nyingi za ligi ya Misri utaona karibu mashabiki wote uwanjani unaweza kufikiri wamevaa vitambulisho. Sio vitambulisho, ni kadi maalum ambayo unayoobtain kwenye website kwa ajili ya kutazama michezo ya ligi kuu Misri. Na ndio zile ambazo zinatumika kwa kila mchezo. Kisha ipata moja tu throughout the season ni hiyo hiyo, hubadilishiwi nyingine. Ukifika pale ni kuilipia, una scan, unaingia uwanjani. Unalipia, una scan, unaingia uwanjani. Lakini kuskani kwenyewe Kuna QR code ambayo mtu akiipiga tu torch ni kama zile tunazoingia nazo Sabasaba. Nafikiri watu wengi nikisema hivyo inakuwa na jina, inakuwa na unakata kabisa season hii mechi zangu mimi nyingi zitakuwa upande gani na nitakuwa naingiaje. Kwa hiyo husumbuki hata kwenda kuingia kwa sababu siti yako ni kama inajulikana. Mimi si muumini wa kwenda kupiga hamasa. Mimi si muumini. Naomba nirudie tena. Mimi si muumini wa hizi hamasa.
Sio harakati zako hizo nazozikubali.
Wachocho kwa chocho.
Yes, zile za kwenda kukimbizana na maspika, sijui kukimbizana na vipaza sauti. Mimi si muumini wa mpira huo kwa sababu, na watu wengi wanasema labda ndo kacha yetu. Sio kacha yetu, kwa sababu imeanza 2018-19 kwa mara ya kwanza hiyo ya kwenda kuwaita mashabiki mtaani.
Yeah.
Imeanza 2018-19 na mwanzilishi wa haya mambo ni Haji Manara. Sio mbaya kwa sababu yeye alichagua njia yake, lakini nafikiri kuna wakati ni kama imefikia sehemu na walemaza baadhi ya watu, hawawezi kwenda uwanjani mpaka asikie hiyo midundiko hiyo.
Press kubwa imefanyika, midundiko, watu wamefanyiwa kitukio sehemu
Ni vitu ambavyo havikuwahi. Hapo nyuma wakati mimi nakumbuka, nitakupa mfano mwepesi tu. Mwaka 2012 Simba alikuwa kwenye performance bora mno mno kwenye michuano hii ya kimataifa, hususan kombe la shirikisho. Wengi wataikumbuka ile mechi ambayo Simba ilitolewa na El Ahly Shandi ya Sudan, ambayo Juma Kaseja nafikiri na Patrick Mafisango ndio walikosa mikwaju ya penalty. Lakini kwenye huo msimu Simba ilizitoa timu nyingi kubwa na mashabiki walikuwa wanajaa uwanjani wengi tu, kwenye namba ambayo sasa hivi mpaka wapigiwe hamasa ndio unaweza ukafika ukakuta wanakaribia pale ama wamefika pale. Inawezekana haikuwa full house hivyo, lakini mashabiki walikuwa na moyo wa kwenda uwanjani kwa wingi tu, tena bila hata kulazimishana. Lakini kwenye hiki kizazi cha betting kuna changamoto ambayo watu wanasubiri waje wagongewe ngoma, watu waje watolewe. Yaani mtu yupo hapo Temeke Mwembe Yanga anasubiri aje apigiwe ngoma ili aende uwanjani.
Na kuna shida Upete. Unakuta sasa hivi hata labda zamani ilikuwa Simba Day unakuta mashabiki wa Yanga wanaenda Yanga Day au hiyo wiki ya mwananchi wanasema.
Na hapa
Mashabiki wa Simba wanaenda. Sasa hivi unafika uwanjani kwenye mechi za kawaida za CAF Champions League au CAF Confederation eti wanapigana. Mimi wananichanganya mashabiki wa sasa hivi. Sijui imekuwaje?
nenda katazame mechi ya Yanga na El Ahly mwaka 2015, ile ya kwanza ambayo Nadir Haroub anafunga goli. Ile mechi ukitazama 70% ya mashabiki wa El Ahly walikuwa ni mashabiki wa wenzetu tu wa hapa hapa nchini.
Na ni wa Simba, hata hamna haja ya kujificha ficha.
Ukitazama mechi ya Yanga, mechi ya Simba na Simba alikuwa anacheza na El Masry, 80% ya mashabiki wa El Masry ile iliyoisha 2-2 kwa tabu sana, umeme umekata, mvua ya kutosha. Wewe fikiria kwenye mvua ile mashabiki wa Yanga walikuwa wengi wa kutosha, wamekaa jukwani. Yanga na TP Mazembe, watu wote wanakumbuka ile mwaka ambao Manja ananunua viingilio.
Ile ya bure ile.
Achana na hiyo, kuna mechi ile ya Ahli na Yanga ambayo iliisha 1-1 hapa, anajifunga Hossam Ghali.
Taondora ship na Yanga.
Yaani mashabiki ulikuwa ukienda uwanjani ni wengi na hakuna hiyo hamasa ambayo imefanyika wala kuita watu.
Na wapo mchanganyiko, Simba wapo, Yanga wapo, kila mtu anachagua saidi yake na maisha yanaendelea.
Yes. Na ilikuwa ule utani ndio sababu ya wao kwenda uwanjani, kwa sababu walikuwa wanatambiana pale, mechi inaisha wanatambiana. Lakini bahati mbaya sasa hivi tumelemaa mpaka hamasa hamasa. Mimi binafsi, yes.
Hakuna utani tena, kuna uhasama, kuna uadui.
Nenda kwenye baadhi ya nchi zilizo serious na mambo yao. Saa ngapi utakuta watu wapo yani wewe pale Cairo unaenda kupiga dufu wapi ili waite watu? Ama unaenda kupiga Kigoma wapi ili waite watu? Nani uende Algiers, nenda pale Algiers katikati, Casablanca pale.
Yeah. Kuna mechi moja mtanikumbusha, Man City alikuwa anacheza na nani juzi kati, mechi ya kabisa
Unaenda wapi uanze kupiga ngoma?
ya kimashindano.
ya kimashindano.
Ina Crystal Palace.
No. Man City alikuwa anacheza na Arsenal sijui kitu kama hicho. So hivi karibuni kama miezi mitatu minne sita iliyopita.
Okay.
Kuna mechi ilikuwa kubwa sana, ilikuwa chezwa huko Man City inakuwa cheza nafikiri na Arsenal kitu kama hicho. So kilichotokea, kuna shabiki mmoja wa Arsenal hiyo mechi nafikiri Man City alishinda. Shabiki mmoja wa Arsenal au Liverpool kitu kama hicho, sikumbuki vizuri, kumbukumbu zinanitoka. Alienda akakaa katikati ya mashabiki wa Man City.
Oh, ilikuwa ni mechi ya La Liga. Barcelona walikuwa wanacheza na Real Sociedad.
Kuna shabiki mmoja wa Barcelona alikaa katikati ya mashabiki wa Real Sociedad, yani akakaa pale katikati, wenzie wote waligeuka, yeye anatazama timu yake hivi na fungo alikuwa ameshika hivi na ameshika mdomo.
Na kamera ina mzoom kabisa. Si unanielewa? Na yuko in peace. Yes.
Huwezi ukaona mtu anamdisturb.
Huwezi ukaona mtu anamdisturb.
Kuna mtu mmoja, shabiki mmoja wa Marseille ya Ufaransa, msimu uliopita amesafiri kila mechi ya PSG, kila mechi ya PSG alikuwepo uwanjani mpaka walivyokuja kupoteza fainali. Yeye kazi yake alinunua jezi za timu zote zinazocheza dhidi ya PSG zote, kila jezi alikuwa nayo. Bayern Munich alikuwa nayo, na kila siku timu zake zinatolewa zinafungwa, lakini hakomi, yupo tu mpaka kwenye fainali, ndo akaja akapata nafuu. Nachojaribu kuwakumbusha watu ni kwamba yani kwenye huu mpira ukiona wewe unasubiri uje upigiwe ngoma, hesabu kwamba huu utamaduni utaishi nao hapa hapa tu, Temeke, Mbagala, sijui wapi. Lakini ukienda Johannesburg ile ilivyo, wewe ndo anze kupiga ngoma eti kuwaita watu.
Sawa sawa.
Wenzetu branding zao wanazifanya za mechi zinahusisha vitu electronic.
Okay.
Kwa mfano, ukiweka billboard, si kila mtu atajua tu kwamba kuna mechi. Ukiweka tangazo lako pale airport, ukiweka unaweka tu maeneo
Sure.
Kwenye website ya club.
strategy. Yes, sasa sisi hizo Instagram zisiwe tu sehemu za kupigana vijembe.
Sawa.
Uvumilivu na
Binafsi niwapongeze sana Simba. Unajua haya matamasha kuyarudia mara kwa mara inahitaji pumzi kubwa. Inahitaji pumzi kubwa. Ukiwa na pumzi ndogo hapa, kuna kipindi tu itafika mambo yatakuelemea.
utanyosha mikono juu.
Utasarenda. Kwa hiyo niwapongeze sana kulifanya kwa sababu sio kila mtu anaweza kumanage kufanya hilo tamasha kila mwaka, na unahitaji hiyo pumzi kubwa kwa sababu ni katikati ya msongamano na ratiba ngumu sana. Leo hii Simba wameipeleka tarehe 10, labda kwa sababu wameona kwamba ile ngao ya jamii imefutwa kuwa shindano, sasa inakuja kuchezwa kuwa mechi moja. Nafikiri hiyo pia inaweza ikawa imepush kiasi wao kuweza kuingia kwenye michuano hii na kwenda kujaribu kupambania kilicho bora. Kwa hiyo naamini kwamba kwa sehemu kubwa ambayo wanaiendea sasa hivi wanahitaji zaidi pengine kupongezwa kuliko na kutiwa moyo kuliko labda kutafutiwa kasoro zozote ambazo zitajitokeza kwenye tamasha. Hii inahitaji pumzi ya maana sana, vinginevyo ujue zile ni gharama za juu sana za uandaaji, gharama za juu za uendeshaji, organization yake ni ya kuchosha sana. Ni lazima kuna watu hapo wa sacrifice usingizi wao, wa sacrifice yani baadhi ya ratiba zao za kawaida ili kuweza kuhakikisha wanalifanikisha jambo lao.
Yeah, kukesha muhimu kwenye matukio kama hayo.
Na wapongeza sana Simba kwenye hili.
Sawa.
Mimi kuhusiana na mashabiki, mashabiki wanatakiwa kutekeleza wajibu wao kwa sababu klabu ina vyanzo mbalimbali vya mapato, na katika vyanzo vya mapato moja ya chanzo ni mauzo ya jezi na bidhaa mbalimbali za klabu, lakini chanzo kingine ni mashabiki kuingia uwanjani. Kwa hiyo mashabiki wa Kitanzania wanatakiwa kutekeleza wajibu wao na wao, kwa sababu uongozi unakuwa ushafanya usajili kwa timu yoyote ile, washafanya sajili, washaiandaa timu na kila kitu ambacho kinahitaji kufanyika ili timu iende kushiriki mashindano yote yale. Lakini wewe shabiki kama mtu wa 12 ambaye unahitajika uwanjani, wanatakiwa kujitokeza, sio kwa kutumia nguvu kubwa sana. Wenzetu ukifuatilia kwa mfano England, Man City, hizo Arsenal, Man United, mashabiki wananunua tiketi za msimu kwa kugombania. Yaani tiketi za msimu ukichelewa tu unakuta zimeisha.
Mzigo haupo tena.
Ehe. Lakini sisi kwa upande wetu kuingia tu uwanjani imekuwa ni mtihani, mpaka tutumie nguvu, mpaka tiketi ziwe za bure. Lakini ukija kwenye kununua hizi bidhaa za klabu, ndio mashabiki pia wanajua kabisa jezi za klabu ni 45,000, lakini anaikuta jezi ya 10,000 Buguruni, anaenda ananunua huyo shabiki. Kwa sasa unajua ukimuuliza namna ambavyo anaisapoti klabu yake, unaona kabisa anakwenda kununua jezi ambayo ni fake, ambayo klabu haiwezi kupata chochote. Kwa hiyo mashabiki wanatakiwa kujua wajibu wao na wao wautekeleze, kama ambavyo viongozi wanafanya kazi kuiandaa timu, kuisimamia timu, kufanya sajili, na we shabiki unafanya nini kwa ajili ya klabu yako?
Sawa.
Okay.
Nao ndio huwa wanakuwa wakali sana humu mitandaoni, wanatukana sana watu hao wanaovaa jezi feki.
Haya, hasa.
Mtu ananunua jezi 7,000 inaangaza mpaka mbavu kama umepiga x-ray. Mambo gani?
Sawa.
Hassan Jaruka anasema Upete kaongea vizuri sana kuhusu vispika kutupigia kelele mtaani, tuhame huko nchi nyingi hakuna hiyo kitu. Tatizo la Tanzania watu wengi hakuna kazi. Watu wengine wapo utafuta pesa. Anyway, sawa, saa 1:40 tuko na wewe ambao unatusikiliza kutokea sehemu mbalimbali, Isa Mlima, Jafet Daniel, Kituku Kefa, Isaac kutokea Njombe, Dominic Sanga, Eric Michael, Wito Hosea na wengine wengi. Kuna mmoja ameuliza Simba atacheza na timu gani, bado hajatangazwa, na tumesema kwamba huu sio mwisho wa kuzungumzia tamasha hili. Tutaendelea kulizungumzia na tutafahamu mipango mizima juu ya tamasha hilo. Atacheza na nani, kutakuwa na vitu gani kwa ajili ya kuwaburudisha mashabiki kabla ya mchezo huo na kabla ya kuunveil wachezaji. Sasa tukitoka kwa Simba tunayo Azam FC, ambapo mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ndani ya klabu ya Azam, Zakaria Thabiti aka Zaka za Kazi, yuko hapa ndani ya Kampa Kampa Tena. Sasa hebu kumbushe pesa kidogo kwa